Wananchi hoye!
Oye!
Wananchi hoye!
Oye!
Wa baba hoye!
Oye!
Wa mama hoye! Sasa niko hapa kwa kugombea urais kutoka kwenye chama changu cha CKS. Nafikiri mnakifahamu sana na wengi mnakipenda sana. Nipo hapa kwa ajili ya kuahidi na yote nitatekeleza. Cha kwanza, wakulima. Tena niko vizuri sana na kwa wakulima, niko vizuri sana. Wakulima mnateseka sana hasa kwenye mbolea. Mkinichagua mimi, mkinipa kula. Kuna mtu mwenye chips chips kidogo maana ninaposema kula na hata tumbo limela. Mkinipa kula na uhakikishieni mwaka mzima mbolea bure. Mwaka unaofuata nitawakopesha, lakini malipo yake mtalipa kidogo kidogo, na baada ya mazao kwa mtu aliyepata. Kama amekosa, lakini kwa sababu mbolea ipo na uhakika mtapata. Baada ya mazao pale mnaanza kulipa kidogo kidogo kidogo. Tuko pamoja? Au no, eh? Mtanikubali tu, ahadi ninazowaambia nitazitekeleza mkinipa kula. Kula ndo kila kitu. Kingine, wafanya biashara. Wafanya biashara mnahangaishwa sana. Mara leseni, ushuru, sijui nini, vitu kibao. Eh? Halafu hili swala mimi nalikemea sana. Ila mkinichagua mimi, hakuna leseni wala ushuru. Wafanya biashara mfanye vizuri.
Ah, wapi?
Na wahakikishieni mtafanya vizuri biashara zenu kwa uhuru. Sio kunyanyaswa nyanyaswa tu, kunyanyaswa nyanyaswa tu. Hii bwana ni serikali ambayo mimi nitaisimamia mkinipa kula. Kula yako ndo muhimu sana. Hapo ni wafanyabiashara. Tunakuja kwenye barabara. Kwenye barabara nataka kila chocho. Yaani unapoenda chooni, unaenda wapi, ile njia kama imekaa vizuri tunatia lami.
Sasa kwetu kule kuna mabonde bonde.
Lami, lami, inatakiwa lami, madaraja yajengwe vizuri. Halafu haya madaraja hayo, madaraja no cement, no nini ile majuma vyuma ya nini? Pale ni udongo napigwa vizuri, inanyoka vizuri barabara. Mkinipa kula nitayatekeleza hayo.
Jamani, nadhani wote tumeweza kumsikia mheshimiwa wetu. Samahani, kuna mwenye swali?
Tupo.
Ila siku zote tunasema ladies
gentlemen.
Karibu dada.
Asante. Samahani mheshimiwa, naona hapo zote sera zako nimezisikia, lakini sijasikia swala la zahanati kwa sisi wamama, sisi hata utusaidii.
Asante. Kwa kweli ni mambo mengi yanayotakiwa yafanyike. Hilo nalo ni moja ambalo nimelisahau, lakini ni yako mengi. Kuhusu zahanati, zitajengwa kwa mabati na sio matofali, sio simenti, yatajengwa mabati. Mabati yale kutoka Ulaya, kutoka wapi yale? Yale ndio mazuri kujengea zahanati. Kwa hiyo usipate shaka, usiwe na wasi. Mwingine?
Tupo, tupo, tupo.
Asante sana. Karibu kijana.
Samahani mheshimiwa, haya yote uliyoahidi utaweza kweli?
Ah, wapi?
Basi Magufuli baba lao.
Ila kweli Magufuli baba lao.